Bunge nchini Sri Lanka limeridhia barua ya kujiuzulu kwa aliyekuwa rais wa nchi hiyo GOTABAYA RAJAPAKSA na kutoa muda wa mwezi mmoja kuchagua kiongozi mpya. RAJAPAKSA ambaye amekimbilia nchini SINGAPORE aliamua kujiuzulu nafasi ya urais kufuatia shindikizo la waandamanaji waliomtaka kuondoka madarakani kwa kushindwa kusimamia vizuri uchumi wa nchi hiyo. Hivi sasa nchini Sri Lanka kuna matatizo makubwa ya kiuchumi na ukosefu wa huduma za kijamii ikiwemo uhaba wa chakula, mafuta na mahitaji mengine muhimu ya kibinadamu. Kwa sasa waziri mkuu wa nchi hiyo RANIL WICKREMESINGHE aliapishwa na bunge hilo la Sri Lanka kukaimu nafasi ya urais, lakini wachambuzi wa masuala ya siasa wanadai kuwa WICKREMESINGHE anaweza kuteuliwa kuwa rais mpya wa Sri Lanka. Takriban miaka 20 familia ya GOTABAYA RAJAPAKSA imedumu madarakani nchini humo. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Twitter na Facebook, na hii ni Daily News Digital.